Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk. Leo niko na moja kati ya maproducers ambao wamefanya makubwa sana, wamefanya kazi nyingi sana na zimekuwa hit song, lakini sasa hivi naye ameona kuna hela zinanipita mimi, acha nirudi kwenye kitu ambacho mzizi wangu wa mimi kuwa producer ni nini. Nilitaka kuwa mwanamuziki. Anaitwa Mocco Genius, all the way kutoka Imagination Sound.
Imagination Sound.
Ni aje mzee wangu?
Yeah, safi kabisa bro, kwema?
Fresh tu, uko poa?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Mocco bana, umeona sasa, okay, wasanii sasa inatosha sasa kuwapa imidundo kwenda kuwaingizia mahela mengi sana, na mimi nazihitaji hizo hela hizo. Ehe.
Yeah, lakini watu wanadhani wanafahamu kwamba wanamuziki hawafanyi muziki kwa sababu ya kupata tu pesa. Sana sana mwanamuziki anavyoanza kufanya muziki, cha kwanza kinachomfanya afanye muziki ni kwa sababu ya passion. Passion ndio inamsukuma kufanya kile anachokifanya. Ndio maana ukichunguza wanamuziki mwanzo mwanzo wanakuwa tayari kusaini hata deal ambazo hazina ofa nzuri kwao, lakini tu kile wanachokihitaji au ile tamaa yake ya kufanikiwa kuwa msanii au mwanamuziki au muziki wake kufika sehemu itimie tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo cha kwanza kabisa kabla hata ya kuwaza unapataje pesa na nini, labda nataka pesa nyingi, lakini cha kwanza kabisa kuna kitu kinakuwa ndani yao kinakupush kwamba hii kitu unatakiwa ufanye, hii kitu unatakiwa ufanye.
Okay.
Yeah, kwa hiyo passion ndio waga inaanza, mambo ya riski waga yanakuwa baadaye. Kwa hata mimi sasa hivi ninavyofanya, nafanya kama passion tu kusema kweli, ndio kitu ninachokipenda.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea baadaye ikija kwa biashara ambayo inaweza kunilipa, nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, maproducer wengi mpaka kuingia kwenye art ya producer unakuta mara nyingi alijaribu muziki, baadaye akaona pengine labda wengine wanakuambia alizinguliwa na producer akaamua ngoja nijifunze mimi mwenyewe, mwisho wa siku anaifanya production kama kazi yake.
Yes, sir. Yes, sir.
Wewe Mocco ni producer ambaye ulitamani kuwa mwanamuziki ila ukaona ngoja nianze na huku kuwa producer, au ulikuwa na kipaji cha kuimba since huko way back na ulipanga kwamba itafika muda nitaanza kukionyesha kipaji changu cha kuimba ila sasa nianze na hivi?
Yeah, of course, mimi nilikuwa mwimbaji kabla, lakini kwa sababu ya maisha yetu, tunajua maisha yetu ya mtaani, kuna muda unakuwa na kitu unatamani ukifanya, lakini mazingira yako ya kuruhusu, labda financially huwezi ku afford vile vitu ambavyo vinaweza kukusogeza. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari kufanya kitu chochote kile ambacho kinahusiana na muziki, sio lazima tu niimbe, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa kuimba. Kwa hiyo nilikuwa radhi niwe DJ, hata nikiwa dancer kwenye muziki, yani niwe ndani ya cycle yani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wakati napambania ndoto yangu ya kuwa tunafanya muziki, chochote kwenye muziki, Mwenyezi Mungu alinitanguliza kwenye production.
Okay.
Lakini bado cha kwanza ambacho kilinisukuma kuja huku ulikuwa ni uimbaji, lakini nikiwa natamani kukaa kwenye engo yoyote, hata kama nitakuwa DJ, yani vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo nashukuru kusema kweli, kwa sababu kile ambacho nilitamani nikipate Mwenyezi Mungu alikitimiza. Kwa hiyo that's why hii ni kama season 2 sasa nakuja na kitu cha pili ambacho nimekaa nacho ndani kwa muda mrefu, nimekifuga, kimenichoma wewe, kimeniunguza, kinataka kutoka, lakini this time around nikasema ngoja na chenyewe pia nikilete kwenye hadhira.
Okay, Napendwa ni wimbo fulani hivi umewachamba sana maeksi.
Yeah. Sure.
Inavyoonekana Mocco ex wako alikuumiza sana, ukasema mimi nikianza tu safari yangu hii ya maisha mengine, ndoa yangu mpya hii, basi nitaanza na wewe ex.
Yeah, kwenye maisha yetu ya kawaida mahusiano ni kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana. Unajua mapenzi, maisha ya mahusiano ndio ndio maana watu wanasemaga mapenzi yana run dunia, kwa sababu kila kitu unachokifanya kitaendeshwa na mapenzi. Kitaendeshwa na mapenzi kwa uzuri au kwa ubaya. Mtu akikudhuru ni mapenzi lakini kwa ubaya. Mtu akifanya tendo jema ni mapenzi lakini kwa uzuri. Kwa hiyo kwa nini mapenzi, kwa nini napendwa? Kwa sababu ndo maisha ambayo sisi tunaishi nayo. Lakini wimbo wangu umezungumzia sana mahusiano ambayo hayako sawa. Mnagombana, mnafanyaje huko na mahusiano na mtu. Wewe unamuonyesha unamjali kwa kiasi kikubwa sana, lakini anaonyesha wewe unachokifanya sio kitu kwake yeye. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo tunayapitia na yanakuwa na changamoto sana. Lakini pia ukimove on always, ukiwa umetoka kwenye mahusiano, huwezi kumsifia mpenzi wako wa zamani afu mbele ya mpenzi wako mpya. Yaani huwezi kumsifia. Kwa hiyo lazima tu utakuwa unamponda, utaongelea maovu yake peke yake, kwa sababu wewe hujui hata unaachana naye, lengo lilikuwa kuachana naye. Ilikuwa mliachana kwa sababu mlishindwana tabia au kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Kwa hiyo haukufurahia swala la kuwa mmeachana. Hamnaka ku move on kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa sababu huja move on kwenye mahusiano, ndo unakuta ikitokea kitu kidogo tu cha kumdiss, una diss to the maximum, unatoa ya moyoni. Kama si nilimfanyia hiki, nilimfanyia hiki. Sasa mimi sitaka lawama za nilimfanyia nini na nini. Hapana.
Moja kwa moja kutoka.
Mimi nataka tuniende straight kwamba wewe unazingua, umefeli sasa hivi mambo yangu yameenda sawa. Unajua zile yani kama vitambo fulani. Kwa mimi nimelelewa kwenye vichambo, lakini maisha ambayo tunayaishi, of course sometimes inatokea kwenye maisha yako, ukirelate vya kwako, ukichukua na vya wana, ukivichanganya unapata wimbo.
Okay.
Yeah.
Tukio gani ambalo ushawahi kupigwa sana kwenye mahusiano ukasema da?
Mimi nimepitia vitu vingi kusema kweli. So yeah.
Kuna lile moja lile masa da mwanangu
Mimi nimepitia vitu vingi. Kwa mfano mimi nilishawahi kuwa na mahusiano ambayo yalikuwa yanani overdrive sana.
pale
Nilikuwa nafanya vitu vingi sana ambavyo washikaji zangu wakaona kama vile sasa mimi naanza kuwa na mieyusho, naanza kuwa kama na data. Lakini sababu nilikuwa naijua. Kuna mahusiano unakuwa nayo sometimes mpaka unapigwa mtoto wa kiume.
wewe kupigwa.
Nishawahi kupigwa.
Mwanamke anakupiga. Yaani wakati huo sasa wewe haujataka kumrudishia au
Kabisa. Yeah. Hakuna anacho, yani anishindi nguvu. Anishindi nguvu, anishindi chochote.
shida nini sasa?
Issue ni kwamba mimi sinampenda. Kwa akinipiga naona, sasa nikimpiga nitamuumiza.
Kwa hiyo kupiga unamwangalia.
Unajua zile? Nikimpiga. Sasa wewe unavyoona nikimpiga nitamuumiza, yeye anaona huyu haniwezi.
Sasa bro mnyonge sana.
Haujaelewa hapo. Kwa sababu mwisho wa siku inabidi yeye anakuwa kitu kidogo kikitokea. Trust me, yeah. Kwa hiyo kinaweza ikatokea kitu kidogo tu cha kawaida. Ukalimwa vibao, ukafanywaje. Kwa hiyo unachojaribu kukifanya, yeah, ni
Yaani kama nakuona vile unapopigwa yani pale.
yeah. Kwa hiyo unajaribu tu kumzuia labda, usifanye hivyo bwana, hatuwezi kwenda hivyo, tusiishi hivi, acha ya mambo.
Wakati ujawa star ushakuwa star.
Kuna matukio yametokea tayari, mimi nishakuwa moko na nini hivyo.
Sema blaza, au ulikuwa unaishi sehemu fulani hivi umri umeenda nini? Bi mkubwa alikuwa umri umeenda, kwa hiyo akawa anakupeleka unapotaka.
No.
Yaani age yako, yani age mates kabisa.
Mimi nishakuwa na mahusiano na mtu ambaye tuna ages zinafanana, tena ni mimi nimemzidi umri na akaniletea hiyo mieyusho. Lakini pia nishakuwa na mahusiano na mtu ambaye tayari kidogo ametangulia kwenye Mwenyezi Mungu aliwahi kumfanikisha kabla ya mimi kufanikiwa. Kwa hiyo nikawa nakutana na mieyusho hiyo. Unajua kwenye mahusiano hamna nafuu, eh? Yaani kwenye mahusiano changamoto haipo kwenye jinsia, kwamba watu wanasemaga wanawake mieyusho au wanaume wanazingua, lakini kiukweli wanawake hawazingui wala wanaume hawazingui. Mahusiano yenyewe ndio yanazingua.
Yaani nature yake tu yenyewe.
Yaani nature ya mahusiano, nature ya mapenzi. Toka alivyoanza, yaani hata ukikaa na babu yako ukimuuliza, babu inakuwaje hivi, naweza kuishije na mahusiano?
Okay.
Atakwambia tu mwanamke ni mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, atakupa madhaifu ya mwanamke. Mtoto wake pia akikaa na bibi yake akimuuliza mahusiano, ataambiwa wanaume wako na hivi na hivi na hivi, atapewa mapungufu ya wanaume. Kwa hiyo utagundua mapungufu ya wanawake na wanaume ukiyachanganya sio ya jinsia, ni masuala tu ya mahusiano yenyewe jinsi yalivyo. Kuna kuchiti huko ndani, kuna kugombana, kuna kukosa cha riziki sometime, kuna mtu kushindwa kuvumilia, kuna vitu vingi, kuna wivu kupitiliza, wewe unafanya kitu mwenzako anaona kabisa labda unaenda unafanya vitu vibaya huko nje na vitu vingine. Kwa hiyo mahusiano mengi ambayo yanatokea kwa watoto mpaka wanauana, unajua mabunduki sometime, mapanga, sima vitu gani.
Yeah.
Yale yote ni mapenzi, mtu anafanya kwa sababu anakupenda sana.
Na okay.
Kwa sababu anakupenda sana, amekosa cha kukufanya.
Hawezi kupoteza.
Ameamua bora tu, bora akupoteze wewe, yani bora upotee wewe upotee na yeye, yani yeye upotee apotee na wewe upotee, lakini sio lipotee lile uhusiano lenu. Ya, kwa hiyo ni hivyo. Hata mimi nilikuwa kuna wakati naona kabisa hiki kinachonifanyia nikiamua ni overreact mimi pia ninachokifanya hapa tunatengeneza kitu kingine. Kweli nilifanya tu niwe mdogo, lakini nimekuwa mdogo mpaka ikafikia stage, familia ikaniambia sikiliza, tunakuelewa. Wewe kweli umempenda wewe.
Familia kama familia sasa inakuwa kama mko kwenye mahusiano serious sana.
Na ya, okay. Yanaweza siwe serious sana, lakini kuna vitu vikitokea napigiwa simu tu ndugu yako na rafiki yako. Ndio, yani kaka yenu bwana au mdogo wenu bwana, mwanao bwana. Tilipu hii amekamatwa, sijui amemwendea wapi.
Ashakwama.
Unajua sasa amemwendea wapi? Kwa hiyo ni hivyo yani.
Mfano means njia gani ambayo Mocco uliitumia kuachana wewe ex wako ambaye inaonekana ulimpenda sana lakini kuna changamoto ambazo alikuwa nazo ambazo mpaka familia ikabidi ziingilie kati.
Ndio kuna
Mbinu gani rahisi ya kuachana na ex wako? Maana wengi
kuachana afu kidogo ni kitu kigumu. Mimi nilifika stage na nilikuwa nisha give up. Nilikubaliana na kila kitu kwamba sasa hivi tulipofikia mimi tena nimekuwa siwezi. Yaani siwezi tena kuendelea na mahusiano kwa sababu tukiendelea hivi manake kinachotokea mbele ni madhara sasa. Kwa hiyo niliamua tu niwe mkweli, tukakaa chini tukaongea, na yeye pia alikubali kwamba kwa hapa tulipofikia kusema kweli mimi mwenyewe naona kabisa kwamba hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo ikiwezekana tubwage manyanga. Tukabwaga manyanga, baada ya wiki moja yeye akaona kumbe alikuwa anatania. Kwa hiyo akawa anarudi na vipi tuendelee. Unajua kuna vitu binadamu ukiwa unamfanyia vya wema, hawezi kuona ule wema mpaka siku akiwa amekukosa. Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa akaona kumbe mimi ndo nilikuwa nazingua.
Kwa hiyo ukawa unakunywa sana.
Kwa hiyo mambo akaanza kuwa hivyo na washikaji na nini, mambo ya misamaha misamaha na nini. Sasa kwa sababu mimi kwa maumivu ambayo niliyapitia, uvumilivu niliokuwa nao, unajua mtu ukiwa umevumilia kwa muda mrefu sana, ikatokea kitu kikakudisappoint to the maximum, yani kurudi tena inakuwa ngumu sana.
Okay. Pole sana kwa hilo.
Hamna sababu. Nafikiri sasa haijaisha.
Maana historia ya mtendo ni kubwa sana kusema ukweli.
Lakini haijaisha kusema kweli, kwa sababu still si bado vijana.
Okay.
Yeah, japokuwa sio kila mtu atamani Kuona anapitia maisha ya mahusiano ambayo yana changamoto, maumivu na nini, lakini ndio hivyo, yani ndo mahusiano, ndo mapenzi yalivyo.
Hebu Ushawahi kudate na celebrity yote?
Hapana. Sijawahi.
Nini ambacho kinakuogopesha zaidi? Maisha yao, kwa sababu unayaona sana, unakuwa nao.
Kwanza lifestyle naona, lakini pia kitu kingine labda nafsi tu haijadondoka sehemu. Unajua kusema swala la mahusiano bwana, huwezi kusema, yani huwezi kula viapo yani. Kwa mimi watu wa aina fulani, si makabila fulani, yani sio vitu vya viapo. Unaweza ukajiapiza mbele za watu kwenye umma, afu siku akatokea mtu ni wa ovyo kupitiliza, lakini nafsi yako ndio imedondokea.
Unakuwa
Kwa hiyo tu ukae tu hapo hapo.
Okay.
So yeah.
Sawa, napendwa wewe ndiye niseme, yani umekuwa ni jaji wa kesi yako. Wewe ni producer, wewe ukaimba.
Yeah, sure.
Si ndio? Kwenye uchaguzi wa nyimbo ilikuwaje? Studio kwamba okay fine, bwana meneja, hii iende tu mjini. Vipi ambavyo ulivizingatia zaidi na ugumu ulikuwaje kwenye kuichagua track? Maana mimi sio kwamba ndo ngoma moja umerekodi.
Yeah, of course, kwa sababu mimi ni producer na ngoma nyingi sana, lakini kwenye kuchagua pia, kwanza tulikuwa tunasikilizisha watu ambao hawajui muziki.
Yes.
Yaani hawajui muziki kwa maana ya sio mtu hayuko kwenye cycle ya muziki, mtu tu wa mtaani. Mara nyingi ndo mashabiki zetu, watu wa mitaani na nini. Sio kama hawajui muziki hawafahamu, hapana, isipokuwa ni sio fundi wa kusema labda kuna kitu si kiki iko juu, achana na watu wao. Kwa hiyo tukawa tukisikilizisha watu, wanachagua tracks, zinachaguliwa nyingi, lakini watu wanapenda maudhui ya huu wimbo.
Okay.
Na tena mwanzo mwanzo wakati tunachagua wimbo, huu wimbo ulikuwa unapendwa sana na wanaume. Mpaka tukawa tuna hofu, tunasema wadada watapenda kweli huu wimbo mpaka mbona kama masela ndo wanaopenda sana.
Mbona balaa?
Masela kama wana machungu. Unajua mimi nilichogundua pia, watoto wa kiume tunakaa sana na vitu moyoni. Yaani sio watu wa kuzungumza, wa kutoa dukuduku lako moyoni. Kwa hiyo kwa sababu hatuongeagi vitu, ukifanya kitu ambacho kinaweza kikamzungumzia mtoto wa kiume kama mimi nimesema niko nishawahi kupigwa makofi. Mtoto wa kiume hawezi kuongea kitu. Mimi niseme hivi niongea nazalilika kama mimi boya, wanawake wananimudu, unajua hivyo. Kwa hiyo mwanzo kwenye machaguzi wanaume walikuwa wengi wanaopenda huu wimbo kuliko wanawake, kwa sababu kuna nyimbo zingine ambazo ziko sexy na nini za mapenzi, sikupendana. Kwa hiyo wadada wanapenda sana nyimbo za vile. Lakini pia wakati tunahusisha watu ambao ni wanamuziki labda na nini, watu wa karibu na nini, wanakuambia huu wimbo mzuri kwa sababu ya maudhui, aina ya muziki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilishirikisha sana watu wangu wa karibu, washikaji zangu ninaofanya nao kazi, maproducer tofauti tofauti, wasanii wakubwa wengi tu ambao naheshimiana nao, kabla sijatoa wimbo niliwasikilizisha pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Support unaionaje kwa wasanii ambao umekuwa ukifanya nao kazi kila siku? Baada sasa kusema na mimi naingia kwenye muziki sasa, tupo kwenye biashara moja, mimi sasa ukiachilia kama producer sasa hivi mimi naimba.
Yeah, sure.
Ile mwanangu share hii goma langu hilo iko vipi?
Goma langu ile, yeah, goma, yeah. Mimi naona support ni kubwa sana. Walio share sio wengi kwa wasanii, lakini support ni kubwa. Kwa sababu mimi siamini kama mtu akishare ndo amemaanisha amependa au amesupport sana sana. Mimi kuna watu behind wamenisupport kwa kiwango kikubwa sana. Lakini wimbo ulivyotoka pia hawakushare. Lakini studio nilikuwa nao, tunashirikiana, tunafanyaje. Lakini pia kama hakushare, unaweza ukamuelewa tu kwa sababu gani, labda yuko busy na vitu vyake, ana mambo mengine, ana promote, anafanyaje. Lakini pia kushare ni swala la mtu kuguswa. Ndio maana unaweza kumtumia mtu wimbo hata umjui. Mtu anaweza yupo zake tu mkoani akachukua wimbo au akajisnap akapost. Hilo ni swala la kuguswa. Kwa hiyo sio swala la lawama au mtu hajakukubali au hajapenda wimbo wako au anakudisa au anafanyaje, hapana. Kwa hiyo support mimi nimeipata kubwa sana na still napata support kubwa kwa sababu wimbo umetoka, napokea feedback, napokea simu, messages, napigiwa sana. Bwana, noma sana wasanii, bwana wimbo mkali sana. Bwana hivi ukikomaa nyimbo 2 3 kuna sehemu unaenda. Kwa hiyo mimi watu nafanya nao kazi wengi naona kama wako real sana.
Sema bondi yako na Malaika ilikuwa poa sana.
Yeah, sure, so uongo. Ni kweli kabisa.
Kuna mwendelezo wote?
Mwendelezo
Maana kama alikuonjesha kitu hivi afu naye ukawaka
yeah, mwendelezo nadhani. Yeah, mwendelezo utakuwepo nadhani kwa sababu tuna nyimbo nyingi tume record. Tuna wimbo zaidi ya mmoja ambazo zimebaki ziko studio, tulifanya fanya.
na Malaika.
Sababu tulikuwa tunafanya nyimbo nyingi, afu kwa sababu mimi ni producer ambaye nafanya kazi nyingi sana. Ukiachana na collab lakini na ngoma zake nyingi ambazo mimi ndo nimerecord. Kwa hiyo ujua Malaika nadhani utakuwa mzuri tu. Akipendezwa mimi pia naweza nikasikia kwenye ngoma zake, lakini mimi pia na wimbo ambao nimemshirikisha. Si ukifika nitatoa. Kwa hiyo bondi ilikuwa nzuri. Nimshukuru pia kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao alikubali kufanya wimbo na mimi na kuachia kipindi mimi sijawahi kuimba hata siku moja. Kwa hiyo pia hiyo naiheshimu.
Okay.
Sawa, haukufikiria labda kwa sababu ni project yako ya mwanzo basi ku create attention kwa watu ufanye collab na wasanii ambao unafanya nao kazi, let's say kama Zuchu, kina Mbosso, kina Alikiba na wote hao ni watu ambao umeshirikiana nao kwenye kazi kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Haukufikiria okay fine, kwa sababu track namba 1 watu wananizoea kama producer, nikija na collab basi kila mtu anasema kafanyaje na nani huyu?
Itakuwa noma.
Ukaamua kutoka tu kama msanii fulani hivi katoka zake nini.
Yes. Mimi nilichokuwa nakiwaza sana sana sio kumleta producer Mocco kwenye uimbaji. Mimi nilikuwa nawaza kumleta Mocco mpya kwenye uimbaji. Kwa hiyo ukiwa kama mpya, kuna wakati watu lazima waonyeshe kidogo ulichokuwa nacho. Kwa hiyo ukija na idea ya collab, maana yake unawapa watu nafasi ya kusikiliza tu utamu wa wimbo, kumsikiliza msanii ambaye umemzoea kwenye wimbo wako, watamshabikia huyo mtu hata kama wimbo wako, hata kama hujafanya vizuri, wao watapenda kwa sababu kuna mtu ambaye wao wanamkubali, wanamshabikia na atafanya vizuri always kwa sababu wao wanamjua.
Mbaya. Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa natamani ni kuonyesha kidogo nilichokuwa nacho. Nifanye wimbo wa peke yangu. Sio mmoja, nifanye hata nyimbo kadhaa ambazo niko peke yangu. Kama wasanii wakiwa wanaanza tu. Hakuna msanii eti anaanza ngoma ya kwanza tu katia collab. Mara nyingi zinakuwa zinazingua hizo tracks za hiyo. Kwa na mimi nimefuata hiyo system. Kwa hiyo mimi sijakuja kama producer Mocco ametoa wimbo. Mimi nimekuja kama kuna Charlie anaitwa Mocco, msanii mpya, huyu ni upcoming sasa maana yake namzungumzia hapa. Amekuja na wimbo wake hivyo. Kwa hiyo nilizingatia kigezo hiko, lakini pia nina collab nyingi sana nyumbani. Nina collab nyingi sana ndani.
Okay.
Nimerekodi na wasanii wengi sana, nawashukuru kwa nafasi zao, kwa kutoa muda wao na kukubali kufanya kazi na mimi. Yeah, kwa hiyo bado bado lakini kuanza kufanya collab. Na sasa siku za mbele mbele huko kadri siku zinavyozidi kwenda, ipo siku tutaanza kuachia ngoma za collab. Ila kwenye mwanzo nilitamani sana Watanzania wanipokee mimi kama jinsi nilivyo na kitu changu ambacho nimekifanya mwenyewe.
Mfano hapo sasa hivi ukapewa ofa ya kuwa chini ya lebo, uko tayari?
Why not? Niko tayari, mimi napenda muziki.
Uta manage vipi? Tayari wewe pale uliniambia kuna vijana wako pale studio Imagination Sound, lakini pia ukiwa chini ya lebo ya mtu mwingine utamanage vipi sasa hizi muziki wako?
Yeah. Sasa kwenye yeah.
Maana hapo kuna shida moja.
Yeah.
Mocco msanii kama mwanamuziki ambaye anaimba sasa, mwimbaji, lakini Mocco kama producer, mtu atakapokuhitaji atakuhitaji let's say kama una mwanamuziki unaimba, si ndio?
Yeah. Yeah. Producer. Msanii, mwanamuziki, mwimbaji. Yeah.
Huku na majukumu yako ya uproducer ambao bado unahitaji lebo yako nayo isimame, ambayo uliniambia kuna vijana wako ambao wanakuja soon, unawaandaa wewe.
Yes.
Unaweza kumanage vipi hili endapo ikitokea hiyo situation?
Kuna kitu kinaitwa mikataba. Nikisema naweza kufanya kazi na lebo, maana yake ni kwamba mikataba itakuwa inasemaje, na kuna makubaliano pia, unajua. Huwezi kufanya tu kitu kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya vipi au vipi. Lazima kuna makubaliano yanakuwepo. Yaani leo siwezi kusema sikubali kufanya kazi kama mwanamuziki chini ya lebo kubwa, kwa sababu lebo hizo ziko nyingi duniani. Mimi nachokiongea hapa tunakiongea hapa, lakini mimi nakwambia interview zako zinafika mbali sana bro. Unaweza kukataa kitu kimiemko tu alafu baadaye tuna kumbe Charlie mwenyewe hataki bwana. Kwa hiyo siwezi yani sitaki kuwa mnafiki. Ikitokea nafasi ambayo unaona kabisa inaweza ikanivusha bro, sisi tunatafuta maisha ujue. Hatutafuti sifa kwa watu kwamba jamaa ana lebo yake naye huyo, hapana. Mimi natafuta maisha. Kwa hiyo ikitokea kitu ambacho kinaweza kukusogeza, kikapeleka muziki wako mbali, kikakuza career yako, mzee, tunafanya. Hata wasanii wengine wapo hapa nyumbani, mtu yuko Tanzania ana lebo Tanzania, lakini kuna watu wako nje wanapush kazi zake, wanasimamia, wanafanyaje, kuna makubaliano pia, yapo makubaliano hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Ikitokea mkataba umenifavor, nimeona kinachotokea kinaenda kunikuza, siwezi kukataa.
Umeniambia una track nyingi sana ndani, pengine ni maandalizi ya Mocco mwaka huu kuachia album?
Sure. Mimi kabla kutoa single, mimi nilikuwa naandaa album na EPs. Nilikuwa nimetengeneza album 2 na EP moja. Nilikuwa na nyimbo kama 150 hivi.
Du.
Zinaongezeka hizo ambazo nilikuwa nishazihakiki, zimeisha verse na chorus na kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya nilipataga shida ya hard drive mwaka huu mwanzo unavyoanza tu, nili collapse hard drive yangu, ikapotea kila kitu.
Oh.
Kwa hiyo kuanzia ule kipindi mpaka sasa hivi ilibidi nirudie baadhi ya tracks ninazozikumbuka, lakini pia nifanye na tracks mpya. Kwa hiyo na nyimbo nyingi, nilikuwa na wazo la album, lakini baadaye ile hard drive baada ya kuharibika, kwenye mazingira ya ku give up nikaja na wazo la kuanza kufanya nyimbo zangu mimi mwenyewe. Lakini idea ya mwanzo ilikuwa nifanye tu album ambayo nimeshirikisha wasanii wakubwa wengi tu, wasanii tofauti tofauti wa ndani na wa nje pia.
Wasanii mbalimbali. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kwa maproducer wenzako ambao wamefanya tayari kuingia kama production, kama wasanii wa waimbaji, mtu kama Mason, Bwana Estukiz pia anafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Na wewe umesema unafanya kama passion. Kwa ulivyoona wenzako walipofika na kufanya, unaonaje Ukishaonekana katika sura wewe kama producer, kuna ugumu wote ambao unakutana nao katika kuaminiwa na mashabiki kwamba sawa sawa Mocco, wewe unapiga beat kali sana, lakini wewe kuimba okay unaimba lakini kuimba nini?
Yeah.
Unajua kuna ile imani na mtu.
Yeah, sure.
Yaani kama leo mimi nikwambia eti Mocco, mimi nakwambia eti mimi rubani. Afu ndo mimi sasa unikuta pale natakiwa nirushe labda helicopter, wewe utaniamini kabisa hata kama nimesomea, unaweza kusema, bana bana.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie bro. Mimi nikija kama mwimbaji, nakuja kama upcoming tu. Ukiwa kama upcoming, watu hawezi kukukubali kwa siku moja. Hakuna mtu anakubalika kwa siku moja. Kwamba leo umetoa, unajua nikitaka nifanye kitu kibaya, nilivyotoa wimbo wangu wa kwanza, nitake wimbo huu ukawe mkubwa ukaiti dunia nzima. Ya hayo ndio matarajio yangu. Isipotokea hivyo maana yake wimbo utani disappoint. Lakini nikisema kwamba mimi nafanya tracks bila kujalisha nini kitatokea, yaani nafanya muziki kwa sababu naupenda. Nikifanya muziki kama biashara yangu ambayo ndo na invest, nataka inilipe mahela na nini. Maana nikifanya wimbo wa kwanza, wimbo wa pili usiponirudishia hela, nasema hii biashara tena haina maslahi, ngoja nikalime mpunga. Hapana. Mimi nachokifanya nafanya kwa sababu nakipenda. Ukifanya unachokipenda hata kama kitakuwa kinakukwaza, sometimes mapenzi yatakuwa yanakupush kuendelea kufanya. Kwa hiyo hizo changamoto zingine zitakuwepo, zitatokea, zitafanyaje. Wasanii wakubwa wana manyimbo, wanatoa mangoma makali kila siku. Lakini anaweza akatoa wimbo akadisi wimbo wake wakafanya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Yaani sio kitu cha mtu kukukatisha tamaa au kuanza kukihofia.
Ngoja nimuulize sasa Mocco producer.
Yeah.
Sasa hivi bwana mmeachia track, of course naweza nikasema wakati ameiperform tu Zuchu pale Nigeria alipata mapokezi makubwa sana. Jaro, si ndio mhusika pale.
Yeah.
Hivi wako na pressure gani kwa msanii kama Zuchu ambaye yupo chini ya lebo kubwa Tanzania na Afrika Mashariki, sio lebo kubwa Afrika, anapokuja kwako kufanya kazi?
Yeah.
Kwa sababu naamini akishafanya kazi kuna kazi kwenda kwenye uongozi wakazipitie, wazihakiki na kila kitu. Umeshafanya kazi na maproducer na wasanii wengi.
Sure.
Napomzungumzia Zuchu, kwa nini namzungumzia Zuchu? Kwa sababu ni msanii bado ambaye ni amekuja wa sasa hivi, ana miaka miwili kwenye game, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo watu wapo attention zaidi kukosoa. Unajua kuna level fulani ya msanii inafika, hata ukiimba yeah, watu sasa, ngoma kali hiyo mwanangu.
Noma, noma, yeah.
Lakini kwa alipofika Zuchu sasa hivi anasikilizwa ni vizuri. Mbona mkatoka kama kwenye, mbona unajua yani iko hivyo kwa sababu ya muda ambao yuko nao kwenye game, japokuwa ashafanya vitu vikubwa sana. Pressure iko vipi unapofanya kazi na binti Zuhura?
Kawaida sio pressure sio kubwa sana, yani hiyo pressure inakuwa sio kubwa kwa sababu inatengenezwa na the way sisi tumeanza, kwa sababu sisi tumeanza muda mrefu kidogo. Kwa ule uzoefu, yale mahusiano mazuri tuliyotengeneza kwenye kazi imetutengenezea mazingira ya kutokuwa na hofu au kutokuwa na pressure kubwa. Japokuwa lengo letu sisi waga ni kubwa sana, lengo ni kufanya kitu kizuri. Kwa lazima kuna wasaa nafsi zinafikia sehemu zinasema kwa hapa tulipofikia tusubiri na tupumzike, tutaendelea baadaye kwa ajili ya kuboresha zaidi. Lakini the way sisi tumeanza imetutengenezea urahisi kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Ya mkali sana kwenye kuandika, mkali kwenye melody, mbunifu, sio mvivu, ajiendeshi kama mwanamke. Yeye anajiendesha kama mwanamuziki. Unajua kuna watu waga wanaweka ujinsia mbele kwenye kazi. Inakufanya muda mwingine hata kama kitu akijatakiwa kukudisappoint, kina kitu kina kudisappoint kwa sababu wewe umeweka ujinsia mbele. Yeye ameweka chukua sanaa ameiweka mbele.
Okay.
Kwa hiyo kila anachokifanya lazima atakipush kwa sababu yeye anapush kazi, afanye kitu kingine tofauti na kazi jinsi ambavyo inahitaji. Yeah.
Okay, sawa. Unaenjoy nini zaidi mkiwa kwenye session na Zuchu?
Mimi napenda sana kwa sababu ni mwandishi. Unajua wasanii wengi, sio wote lakini wengi wa kike kwenye kuandika pia kama hivyo ninavyokuambia. Anaweza kawa anaweza kuandika. Wasanii wengi wa kike pia wanaweza kuandika, lakini kujiamini wao kama wanaweza kuandika waga ni changamoto. Yeye anajua kuandika, lakini pia anaamini kama nilichokuwa nacho hiki kina uwezo kwenda sehemu. Kwa mkikaa mnaweza mkafika studio mkaandika wimbo mkafanyaje. Yaani mtu ambaye namna yake anayojituma ni ya utofauti kusema kweli. Speed yake ni nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kushiriki kuandika nyimbo full kabisa ya msanii mkubwa, ni yote umeandika wewe?
Nyingi sana.
Kama zipi?
Hapo kama zipi ndo kidogo kuna changamoto, lakini
Hivi ni kwa nini hamsemi? Au unalipwa pesa nyingi sana Mocco ambayo huwezi ukasema? Hata mbili tu nitajie.
mara nyingi inakuwa sio kulipwa pesa nyingi. Mara nyingi inakuwa makubaliano. Unajua makubaliano ni kitu, makubaliano ni kitu kikubwa sana.
Kwamba usiseme.
Sio usiseme, isipokuwa inategemea ukisema wewe mimi wimbo ndo nimeuandika, yeye ndo alivyokuwa anahitaji au la. Lakini pia mwanzo wakati tunaandika mlikuwa mnataka muandike ili wewe akupe credit kama mwandishi na producer, au uko unasema kama producer ambaye unatoa msaada kwa mtu. Kwa Kwa hiyo inategemea nyinyi mwanzo mliongeaje. Kwa mfano mimi naweza nikasema wimbo wa Malaika Wanipe nimeuandika mimi, kwa sababu yeye mwenyewe yuko willing mimi nitaje kama mimi ndo nimeandika wimbo mzima. Lakini nyimbo za watu wengine wenyewe kama hawako tayari wewe utaje, au mwanzo haujamwambia kama kuna siku nitaongea. Inaweza hamkuongea chochote, lakini haukumwambia kama ipo siku nitasema, akasema wewe hamna shida, wewe unaweza kuongea chochote. Kwa hiyo ukisema inaweza kukutengenezea shida, inaweza sikwambie kama mimi sijapenda, lakini pia isikutengenezee mazingira mazuri. Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana. Lakini pia nadhani miongoni mwa vitu nimezingatia ndio maana vimeniweka hapo ni kwa sababu nazingatiaga sana mazingira ya mtu wa kujua psychology yake, anawaza nini, anatakaje, nini hapendi, nini anapenda.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, na tumeshaanza na hii ngoma yetu Kichambo cha X tayari tumeshampa sana pendwa, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi kwenye digital platform hizo tuambie sasa tunakupata vipi Mocco, tukapakue kazi.
Haya, so wimbo wangu unapatikana kwenye kwanza digital platform zote duniani. Na pia unapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Mocco Genius. Lakini pia link ipo kwenye social media zangu, kwa mfano Instagram yangu kuna linki na maclip clip mengi tu. Kwa hiyo watu wakasupport, wakasikilize muziki, wakacomment pia, kwa sababu ukicomment inanifanya na mimi nijue wapi umependa, wapi nimejikwaa, wapi hujapenda, kwa sababu mimi kwenye career hii ni kama naanza tu. Lakini pia kwenye stores nyingine za kuuza muziki watu waende wakasikilize, wakastream, waende wakalike, pia wakacomment, wasahau pia kufollow, kwa sababu inakufanya unakuwa wa kwanza kusikiliza, ili siku nyingine nikitoa wimbo wangu unakuwa wa kwanza kuupata na kukufikia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wengine kwa mapokezi makubwa sana, kwa sababu wimbo wangu ni wa kwanza, lakini yani si mashabiki wamenifanya nisifeel kama vile ndo nimeanza.
Okay.
Wamenifanya ni feel kama naendelea pale nilipoishia. Kwa hiyo hiki kitu ni kikubwa sana kwangu. Nisiposhukuru nitakuwa mchoyo sana wa fadhila. Kwa hiyo nashukuru sana, mapokezi ni makubwa, naona nimepata clip nyingi sana TikTok, nyingi sana sana sana. Lakini pia watu wana push sana, watu wana support, watu wanaangalia wimbo, watu wanapata, napokea simu nyingi sana pia kutoka mikoani, Dar es Salaam, napata interviews, yani na vitu vingi. Kwa hiyo inanipa nguvu sana ya kuendelea.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Nashukuru mimi pia kwa asante kwa interview nzuri.
Bwana poa, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Mocco. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usisahau kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera ilikuwa ni Director Mo. Bye bye.